Joseph Kayagamba, mkaaji wa Mbizi. Kilitenga eneo kwa ajili ya maendeleo ambalo lilitolewa na wazee kama watano hivi lenye hekari 231, lakini baada ya hapo kuna mzee mmoja ambaye alianza kudai kwamba katika lile eneo akatiwe kipande kirudishwe kwake kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe. Hili swala limetusumbua sana hapa Mbizi, tumefika mpaka mahakamani na mpaka leo bado tunahangaika na hilo swala. Kwa hiyo kupitia kwa kikao kama hiki, Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba swala hili ujaribu kutusaidia.
Ekari 240, si ndio? Wanasema sasa baada ya kumuuliza Petro ukubwa wa eneo hilo, baada ya eneo sawa, anaolalamikia alidai hatambui ukubwa wake. Kwa hiyo walipokuja wale watu wa ardhi wakamuita Bwana Petro, walipomuuliza tena akasema hatambui nini ukubwa wake wa eneo hilo, si ndio? Haya, anasema alidai kuna beacon, akasema sasa hatambui ukubwa wake, lakini akasema kuna beacon kwenye eneo hilo, alama anazotambua kama mpaka kwenye eneo lile. Yeye anasema hajui ukubwa wake, lakini aliweka beacon ambazo zinaonesha mpaka wa eneo hilo, si ndio? Sasa hizo beacon zipo hazipo? Hizo beacon ni za nini? Mkurugenzi amesema hivi, kwa mujibu wa mazungumzo ya pande zote mbili na vipimo vya GPS ambavyo vimeweza kubainisha ukubwa wa eneo la kijiji, pia alama moja iliyopo ndani ya eneo la serikali ya kijiji linalolalamikiwa ni uthibitisho tosha kabisa kuwa eneo hilo ni mali halali ya serikali ya kijiji cha Mbizi, kwani wakati wananchi wanatoa eneo hilo, si ndio? Hiyo alama anayodai Bwana Petro haikuwepo. Huu ndio ushauri wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Msalala kwamba mlalamikaji kwa upande mmoja ndiye aliyetoa eneo, si ndio jamani? Kwa hiyo alitoa eneo. Sasa tuambie, je, wakati anatoa hilo eneo aliridhia kutoa eneo kwenye kijiji au hakuridhia kutoa eneo kwenye kijiji? Hiyo kumbe wenye alitoa eneo, si ndio? Miguu mingapi? 70.
70 upana,
Upana alafu
mrefu kwa 800.
kwa 800. Sasa anasema kwamba baada ya kupewa kutoa hilo, viongozi wakataka wamnyang'anye na jingine. Niulize viongozi wa vijiji, nyaraka hizi za hawa watu kukabidhi maeneo kwenye serikali za vijiji mnazo?
Kuna muhtasari. Yaani sehemu ambayo anadai ni upande wake aliotoa. Upande wa watu wengine hamna. Upande wake ule ule aliotoa yeye ndo anachodai.
Ambayo liko katikati ya eneo ama pembeni mwa eneo?
Liko mwisho wa eneo.
Aliko mwisho wa eneo. Kwa hiyo yeye anadai kwamba eneo nilotoa sikutoa ukubwa huu, isipokuwa nilitoa ukubwa huu, si ndio jamani?
Ndio.
La kijiji tuliliongelea muda mrefu mpaka tukafika mahakamani. Tulipofika mahakamani, mahakama ikasema kwamba labda lile eneo likapimwe upya, kama kijiji kimemuingilia apatiwe haki yake. Walipopima ndo ikaonekana kwamba hakuna sehemu yoyote aliyoingiliwa.
Mimi mzee yule tangia mimi nimuone bado niko mwanafunzi, ndiye eneo ni sehemu yao tangia hapo. Mimi tangia nifikie umri nilio nao huu hadi mpaka sasa hivi.
Sogea sogea huko.
Za nyuma kidogo, kuanzia leo niseme za nyuma kidogo, waliendelea na mgogoro. Sasa mzee Garuka walifikia sehemu wakaingilia sehemu yake, badala ya ile akalizika nao waliopewa tangia hapo wanagawiwa.
Sasa hapo sema.
Haya,
Hapo umesema ilifikia hatua wakaingilia
wakaingilia sehemu yake.
wakina nani sasa?
Hiki kijiji sisi wana kijiji tukaingilia.
Sema sasa sisi tukaingilia.
Tukaingilia sisi.
Usijitoe.
Samani ulimi hamna ufa. Basi kijiji kilipoingilia vile tukaingia, baada na yeye akaanza kulalamika. Huo mgogoro sikutambua umeanza lini, tangia mwaka juzi mwaka jana. Hadi mimi ni raia wa Mungu, lakini nasikia tu, sina wazo kwamba nifike nifanyaje, ila ushahidi ule nishahidia kufika kule kwamba Tulifyeka ile alama ya pori.
Sasa tusaidie.
Kama si
Haya, ngoja tutele kula lo. Bange banga lo. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tumfikirie tuone kama anapewa kaeneo kadogo aachie. Sasa je, wangapi wanaosema afikiriwe apewe kaeneo? Wangapi? Twende. Sawa jamani? Twende. Mwaona eneo. Na baada ya hapo kijiji waiteni wale waliotoa maeneo waandike tena upya. Sio muktasari tu, si ndio? Ile ikasajiliwe, tuisajili kabisa kwenye baraza la ardhi. Na ikiwezekana twende tukapate hati ya kimila ya kijiji. Sawa? Hati huwa zinatolewa za kimila, si ndio? Eneo lote lile tulichukulie hati. Ingekuwa na hati ya kimila tusingeingia kwenye migogoro. Ni mali ya kijiji, si ndio? Sasa mimi nafikiri mtendaji wa kata, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, sawa? Kinachotakiwa kufanyika sasa, wewe ni kutekeleza maelekezo ya mkurugenzi wa halmashauri, si ndio? Na mzee sasa kama hajaridhika, sawa, maana yake kuna sheria anatakiwa sasa akate rufaa aende mahakamani kwenye baraza la ardhi, si ndio? Na kesi itaendelea, si ndio? Mimi nafikiri hilo limeisha, si ndio? Tumemalizia hapo.